Watazamaji wa Kibenge TV, leo tunawaletea habari zetu za kila siku. Mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa dhidi ya uhalifu ipatikanayo nchini Uholanzi mjini The Hague ama La Haye, Bwana Karim Khan amesema ya kwamba kutaanzishwa kwa upya uchunguzi kwa ajili ya hali inayoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema uchunguzi huo utalenga hasa madai ya uhalifu chini ya mkataba wa Roma uliofanywa katika mkoa wa Kivu Kaskazini tangu Januari mwaka 2022. Ameweka wazi ya kwamba mamlaka ya DRC imewasiliana na ofisi yake ya rufaa kwa mara mbili, na hiyo ni kwa sababu ya kuanzisha uchunguzi huo, na rufaa ya kwanza iliwasilishwa Machi tarehe 3 mwaka 2004 ambayo ndani yake mlikuwa na madai ya uhalifu chini ya mkataba wa Roma uliofanywa kwa eneo lote katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya tarehe Julai tarehe 1 mwaka 2002. Mnamo Juni mwaka 2004 ofisi yake ikafungua uchunguzi kuhusu hali inayoendelea nchini humo. Na kwa rufaa ya pili, serikali ya Kongo ilifikisha Mei tarehe 23 mwaka 2023, nayo ilikuwa imehusiana na uhalifu uliotekelezwa katika mkoa wa Kivu Kaskazini na vikundi na vikosi vishikiliavyo silaha tangu Januari tarehe 1 mwaka 2002. Na kwa mwisho akaongeza kusema eti katika kipindi cha miezi michache iliyopita ofisi yake imetathmini kwa misingi ya awali kama uhalifu unaodaiwa chini ya mkataba wa Roma uliofanywa tangu Januari mwaka 2022 katika mkoa wa Kivu Kaskazini unahusiana vya kutosha na upeo wa hali inayochunguzwa tayari nchini humo. Huku upande wa pili, serikali ya Kongo kupitia msemaji wake Patrick Muyaya ilionyesha kuridhishwa na tamko hilo la mwendesha mashtaka, huku akisema ya kwamba ufufuaji wa uchunguzi huu ni mwendelezo wa kimantiki wa mipango ya ukombozi iliyochukuliwa na Rais wa Jamhuri Bwana Felix Tshisekedi ndani ya mfumo wa kupambana kimahakama. Msemaji huyo wa serikali amesisitizia kusema ya kwamba kwa kila hatua wanayoipiga wao wataendelea kusonga mbele ili kufikia kwenye ushindi, na amefurahishwa kuona mahakama hayo ya ICC yanatarajia kuishtaki Rwanda na wote wale wanaoiunga mkono kwa ajili ya machafuko nchini Kongo. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.